Hivyo washirika ama kanisa la kwanza lilikuwa kila wakati linafanya hivyo, wanatengeneza mkate na wine ama na divai, ambapo mkate unaashiria mwili wa Kristo ambao ulivunjwa vunjwa kwa kuchapwa, akachubuliwa, akadungwa mkuki, akapigiliwa msumari na damu ikamwagika. Neno la Mungu linasema kwamba askari yule aliyekuja akaangalia Yesu Kristo, alifika kwa mwizi wa kwanza akampata bado ana hema hema, akasema, "Oh, kumbe hujakufa," akamvunjilia mbali miguu. Akaja kwa mwizi wa mwisho, akaenda kwa mwizi wa mwisho, wakampata pia ana hema hema, wakamvunjilia mbali. Lakini walipofika kwa Kristo, walipata Kristo amekwisha peana, si amekufa ameuana mtu. Neno la Mungu linasema amepeana roho yake mikononi mwa Baba yake. Wakasema kwa sababu huyu ashapeana roho yake mikononi mwa Bwana, wacha tumdunge tu mkuki ya ubavuni. Hajui kwamba alikuwa anatimiza maandiko. Askari mmoja akachukua mkuki, watu walikuwa wanyama sana, akamdunga ubavuni. Neno la Mungu linasema damu na maji ikatiririka katika ubavu wake, na hiyo ikatimiza lengo na kamili na shabaha ya Yesu Kristo kuja duniani kumkomboa mwanadamu. Maana ilikuwa ni lazima damu isiyokuwa na madoadoa, damu isiyokuwa na dhambi iweze kumwagika, ndipo iweze kuokoa, kusafisha, kusamehe wenye dhambi.